Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tupita tumekutana kwenye taarifa zote ambazo hatueni kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mama Zari, Mama Tiffah, Mama Nilani, Mama Pinto, Rafaeli, Lil Q, vitu kama hivyo. Mama watano na mwito wengine. Zari the Boss Lady bana, kama Juma Lokole alivyosema kwamba si mtu wa kuposti mara kwa mara siku hizi. Ni mtu ambaye anaposti mara moja moja. Ni mtu ambaye anaposti mara moja moja. Tofauti na zamani alikuwa anaposti mara kwa mara, lakini siku hizi anaposti mara moja moja. Lakini watu wanasema kwamba Zari alikuwa post kwa sababu ndo kwanza alikuwa amefungua, wanafunzi walikuwa wamefungua. Kwa yeye kama CEO alikuwa pale kwa ajili ya kupokea wazazi, vitu kama hivyo, kuweka mambo sawa, nini mambo ya kiofisi. Ndio maana alikuwa haonekani akiposti mara kwa mara, wala akianza kuposti kujilemba lemba au yupo na mwanaume wake. Lakini sasa hivi naona atakuwa amerudi rasmi kabisa, kuanza kutupostia mapicha picha kama yote. Mashabiki zake wanampenda sana na wanapenda kumuona Zari akiposti mara kwa mara, wanapenda kumuona Zari akiwa katika muonekano tofauti tofauti, sio picha za zamani. Wanafurahia sana kuona picha mpya kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha moja safi akiwa kwake hapa na ndinga yake. Hapo naona hapa hii ni Benz hii, gari moja makini kweli kweli, safi kabisa. Alafu gari zake zote amezipimp Zari, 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 Zari. Kwa magari yake Zari yote ukiona jina la Zari ujue hiyo ni chuma ya kwake. Mdada fana ambaye anaishi maisha classic, msafi, mzuri, mrembo, kadada fana ambaye kamenyoka, kako safi kabisa. Zari ameweza kuposti picha hizo, na picha kama mbili hivi akiwa amependeza na akionyesha shape lake, amekibana kweli kweli kiuno na shape inaonekana lipo kama lote. Mdada amebarikiwa huyu jamani. Tuongee yote lakini Zari ni mzuri jamani. Sema tu sina pesa alafu mimi ni mdogo. Alafu Zari anazidi miaka mingi sana. Mimi ni kijana wake. Zari mimi ananizaa kabisa, tena ananizaa msemo wa Mange Kimambi akiwa anapiga mluzi. Sasa Zari ameposti hizo picha akiwa safi, amependeza. Anakaja sasa kwamba endelea kuwa na consistency na ufanye kazi kwa bidii. Kumbuka hatua yako ya mbele inakusubiri wewe uweze kupambana kuweza kuinua maisha yako. Ukiwa na consistency katika kazi, kufanya kazi kwa bidii, next level is waiting for you. Kwa maana yake maisha ambayo unatamani kuwa makubwa zaidi yanakusubiria wewe ufanye kazi, ujitume, ufanye kazi kwa bidii, upambane uweze kujitoa hapo ulipo. Lakini ukiendelea kukaa hapo hapo ukawa ufanye kazi, umerelax tu maisha, sio kwamba bana mimi ninachokipata naridhika, basi maisha yatabaki hivyo hivyo. Maisha ya kuwa na labda na magari, nyumba nzuri, vitu kama hivyo, utakuwa unasikia tu kwa watu. Lakini ukiamua kuamka wewe hapo ulipo, ukaenda kupambana, ukafanya kazi kwa bidii, ukajituma, naamini utafanikiwa tu. Na siku zote wanakwambia hakuna mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya halali kwa kujituma na kumwomba Mwenyezi Mungu akashindwa kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na vitu vitatu: ufanye kazi kwa bidii, uheshimu kila mtu, lakini vile vile umuombe Mwenyezi Mungu. Hapo lazima utafanikiwa. Ukifanya kazi kwa bidii lazima utafanikiwa. Ukimtanguliza Mungu kwa kila kazi utafanikiwa pia. Lakini vile vile kuheshimiana na kumheshimu kila mtu aliyekuzidi, unayemzidi, kikweli pia hiyo inakuweka katika njia ambayo ni sahihi, utafanikiwa tu. Kwa hiyo Busena anasema kwamba stay consistent and do the work, your next level is waiting for you. Kwa hiyo tupambane, tupambane sana. Ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuwa inspire watu, kuwasisitiza jamani, tupambaneni tuweze kufika mbali, tufanye kazi tuweze kujitoa kwenye ile wimbi la umaskini, kwa sababu maisha yenyewe bila kufanya kazi huwezi kufanikiwa. Wewe akaja kusema kwamba high priority goddess, wasema kwamba ustadhat umebeba. Wasema kwamba Zari, I see the behind is secured, uko vizuri sana. Wasema kwamba I love you my boss lady. Wasema kwamba Her Majesty Zari mtoto mbichi. Wasema honestly consistency is the key that I must admit, you are so beautiful Zari, and you know it's a violation to be this spread. See you soon Zari the Boss Lady, I love you. Wasema God will bless you, Zari the Boss Lady. Sawa Zuena, tunakupenda. Zari namuita Zuena, akikujibu vibaya hapo ndugu yangu usije kulalamika. Wasema there is power in consistency. I'm a witness, kwa kweli mimi ni shahidi. Ukiwa na consistency katika maisha naamini utafanikiwa tu.
Wasema stunning as always Zari the Boss Lady, I love you Mama T. Wasema mdada mrembo mwenye maisha yake, natamani kuvaa viatu vyako Zari jamani, lakini naona kamguu kangu akatoshi kabisa. Inshallah iko siku nitaongezewa mguu na mimi nivae viatu vyako niwe kama wewe. Basi kwamba the boss lady herself, kwenye ubora wako tulikumisi sana Zari. Wasema kwamba mtu wa watu Zari the Boss Lady, miaka laki na kuombea Mwenyezi Mungu akubariki na akuinue. Asema huyu ndo Zuena sasa jamani, ambaye Diamond amemuimba. Kama mlikuwa mjui ndo huyu sasa. Wasema kwamba yes mami, consistency is everything. Wasema kwamba gorgeous as always. Wasema kwamba you are true big sister, thank you for rooting for our girl Zari the Boss Lady. Wasema kwamba bade, chukua ujumbe huu jamani, Zari katuambia tupambane tu. Wasema mbona ustadhat imebinuka tena. Wasema wacha Zuena mwenyewe ndo huyo, nakupenda sana big mami Zari the Boss Lady. Mrembo mzuri kweli kweli, mdada ambaye yuko smart, mdada ambaye ni mpambanaji, anajielewa, hajawahi kufeli katika maisha yake na ana maamuzi yake. Akiona hii njia sio sahihi inayopita, basi anastopisha, anapita, anaamua kufanya mambo mengine. Huyo ndo Zari the Boss Lady, hapelekeshwi na mtu. Ndio maana aliamua kujitoa kwa Mondi, aliamua kujitoa pia kwa mwanaume wake ambaye ni marehemu Don Ivan. Baada ya kuona Don haeleweki, mambo yake sio poa, ikabidi ajitoe kwenye ile familia. Wasema mtu wa watu Zari the Boss Lady nakupenda, amen to that. Zuena kama Zuena, we really love you Zari the Boss Lady, stay great. Nasema you are true big sister, Zari the Boss Lady, uko vizuri sana mama. Wasema kwamba wacha we, umependeza mwenyewe na kishundu pia unacho, nakupenda tu ndo unachojua mimi. Wasema kwamba nakupenda Zari, my queen, my darling, umependeza kweli. Wasema kwamba kwani hujamsikia Diamond ametoa wimbo wa Zuena, mbona hujasupport jamani Zari the Boss Lady? Atasupport siku moja. Ngoma ambazo Zari the Boss Lady waga na support ni zile ambazo zinakuwa na vibe fulani hivi. Kwa hiyo sio zote ambazo anatoa lazima Zari azisikilize au azipost na yeye. Kuna ngoma zake ambazo huwa anaposti, sio zote jamani. Zari the Boss Lady namkubali, na mimi pia naamini ananikubali sana kwa sababu ashawahi kunicheck siku moja akaniambia hi Kelly, I love you. Akasema I love you too. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema ndio kwa subscribe button kama kengele unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.